Sana TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah alqail wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wa azka salawati llahi wa taslimatihi zakiyat almubarakat ala rasulina Muhammad wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idha inshaqa ma'rufun min alfajri sati'un arana alhuda ba'da al'ama faqulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'un yabitu yujafi jambahu an firashihi idha istathqalat bilmushrikina almadaji'u. Thumma amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammad alayhi min rabbihi afdalu salatin wa atammu salam. Nitumie dakika chache. Mtume Muhammad kama alivyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika iliyokujieni ni nuru na kitabu kinachobainisha mambo. Nuru hapa ni Mtume Muhammad, na nuru ya Mtume ndiyo asili ya kila tunachokiona, asili ya lauh, ubao ambao Allah subhanahu wa ta'ala kaandika pale mambo ya viumbe wote, mambo yanayokuwa na yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama yameandikwa katika ile lauhu ambayo msingi wake ni Mtume Muhammad. Qalam iliyoandika asili yake ni Mtume Muhammad. Maarifa tuliyokuwa nayo asili yake ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatujulisha ndani ya Qur'an, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, iliyokujilieni ni nuru itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake mtume ni mafanikio, mtume ndiyo mwongozo, mtume ndiyo salama yetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na haikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu hao umma wako wakati wewe upo ndani ya vifua vyao. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kama tutayaweka mafundisho ya Mtume Muhammad katika vifua vyetu. Sasa kabla ya kwenda mbali, tulitazame jina la Mtume Muhammad, tujitazame mimi na wewe. Je, tunafanana na hii nuru ya Mtume Muhammad? Mtume Muhammad maana yake Muhammad maana yake ni mwenye kusifiwa, mwenye sifa nzuri. Na ndio maana babu yake alipompa jina hili la Muhammad, Makuraishi walimuuliza, kwa nini umeacha kumpa majina ya koo yake, umempa jina la Muhammad? Babu yake Mtume Muhammad akawaambia, nimetaka asifiwe mbinguni na asifiwe ardhini.
Maana yake mfuasi wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi atakuwa na sifa nzuri, atakuwa ana tabia nzuri katika maisha haya ya dunia. Mtume alisifika kabla al-bi'tha, kabla ya kupewa utume Mtume ana sifa nzuri. Siku moja alipowaita Makuraishi baada ya kuwa ameambiwa kwamba waandhir ashirataka al-aqrabin, na waonye jamaa zako wa karibu, aliwaita jamaa ahlahu, aliwaita akawaambia, je, mtaniamini kwa kile ambacho nitakachokuambieni? Wakasema naam, ndiyo tutakuamini. Ma jarrabna alayka kadhiban mundu nash'atika ila al'an, hatujawahi kusikia kutoka kwako uongo toka katika makuzi yako mpaka sasa. Kabla ya utume Mtume alikuwa na sifa nzuri. Mtume Muhammad wakati anaozeshwa Bibi Khadija na ammi yake, wakati anasoma khutba ya ndoa alisema, alhamdulillahi alladhi ja'alana min dhurriyyati Ibrahim wa min dar'i Ismail wa ja'ala lana baytan harama wa haraman mahjuja wa ja'alana al-hukama 'ala an-nas amma ba'du fa inna Muhammad ibn akhi mimman la yuzanu bihi fatan min Quraish illa rajaha alayhi sharafan wa fadla karaman wa nubla. Anataja sifa za Mtume Muhammad wakati anamuozesha Mtume Bibi Khadija, kwamba huwezi ukampima kijana yoyote wa Quraish ukamweka katika mizani na Mtume Muhammad. Sasa maana yake ni kwamba sisi katika kumwiga kwetu Mtume Muhammad tujitahidi kuambatana na akhlaki zake, tuambatane na tabia zake, tuambatane na mazuri aliyokuja nayo. Urifa bisadiqil amin, alitambulika kuwa yeye ni mkweli na muaminifu. Tujiulize sisi, je, sisi katika maisha yetu ni wa kweli? Je, sisi katika maisha yetu ni waaminifu? Tukiona kwamba sifa hizi tunazo, basi hapo kweli tuna mapenzi sahihi ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na Mtume amekutikana akisema, la yu'minu ahadukum, hatokuwa na imani kamili mmoja wenu, hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bih, mpaka yawe matamanio ya nafsi yake yanafuata kile nilichokuja nacho mimi. Sasa tuangalie sisi katika mambo yetu tunamtanguliza Mtume Muhammad. Kwa kuyafanya hayo tutakuwa tunaifuata ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema ndani ya Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tutakuwa kweli tunamuiga Mtume Muhammad, kwa sababu hakikatu alhubbi, uhalisia wa mapenzi ni kumtii yule unayempenda. Ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu hadha la amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kwa hiyo jamani, tumwenzi Mtume Muhammad kwa kuziingiza tabia zake katika maisha yetu ya kila siku. Tuwe wa kweli, tuwe wapole, tuwe wakarimu, tuwe na utulivu, tuwe waaminifu, tuwe wema kwa wenzetu, tusiwe waongo. Kwa tabia hizi ndivyo tutakavyokuwa tunamuadhimisha zaidi Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ni mpana sana, hatuwezi kummaliza. Fa inna fadla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam laysa lahu haddun fayu'riba anhu natiqun bifamin. Hatuwezi kummaliza Mtume Muhammad, lakini nitoe wito katika hadhara hii, tumwenzi Mtume Muhammad kwa akhlaki zake. Hivi sasa Tatizo kubwa lililopo katika jamii hivi sasa ni kutoweka kwa akhlaq. Akhlaqi zimetoweka kabisa za Mtume Muhammad. Kwa hiyo kazi yetu wakati tunamuadhimisha, na haya kumuadhimisha yana faida kubwa sana. Huyu al-Imam al-Busiri kila siku wasomi wanaelezea fadhila zake na mambo aliyoyapata kutokana na kumsifu Mtume Muhammad. Kapona kwa sababu ya kumsifu Mtume Muhammad. Aliparalyze kama zilivyokuja katika riwaya, akaelekeza jitihada zake katika kumsifu Mtume Muhammad. Mtume akaja akampangusa akapona kabisa. Na yule safina tu Rasulillah, jahazi la Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye siku moja aliachwa vitani, jeshi lilimpotea, na wengine wanasema alipanda jahazi, jahazi lile likapata hitilafu ndani ya maji, akazama katika maji. Bahati nzuri akashikilia kibao cha ile safina, kibao kimoja kikampeleka mpaka nchi kavu. Nchi kavu anakumbana na jangwa, anakumbana na pori kubwa, pori la masimba. Anafika pale, simba anamfuata yeye, anamwambia simba, ana safina tu Rasulillah, mimi ni jahazi la Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Fatata al-asadu ra'sahu, simba akafanyaje? Akakiinamisha kichwa chake, akanyenyekea kwa kusikia kwamba huyu ni mhudumu wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume ana mambo mengi sana. Watu waliingia peponi, walifanikiwa kwa sababu ya kumwadhimisha kama hivi Mtume Muhammad. Wengine walikuwa wanatembea na Mtume Muhammad, Mtume akienda kutembea na kuwatembelea watu wake katika njozi, wale wanaopata bahati ya kumuota Mtume Muhammad, Mtume alikuwa anaenda nao kwa sababu wao walikithirisha kumtakia rehma Mtume Muhammad. Leo anatakiwa rehma Mtume Muhammad, mtu hayupo katika hadhara, mtu mawazo yake yapo kwengine. Jamani, kama nilivyosema, fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayurib anhu natiqun bifami. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.